Online TV.
Ni matarajio yangu kuwa wakati utakapofika, kila mmoja wetu na hususan wajumbe wote wa mkutano mkuu tutayazingatia kwa makini mapendekezo hayo na kuyapitisha kwa faida na maendeleo ya chama chetu na Watanzania kwa ujumla. Jukumu letu la tatu ni uchaguzi wa viongozi wa chama wa ngazi ya taifa. Nilipokuwa nahutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi, nilitumia msemo muoshwa huoshwa. Sasa mimi na wenzangu wa Halmashauri Kuu ya Taifa na Kamati Kuu tuliosha wenzetu kutoka ngazi ya shina mpaka kufikia mkoa, na leo ni zamu yetu kuoshwa. Nachowaomba, mtuoshe, tutakate, turudi kukitumikia chama hiki. Lakini kama tunavyofahamu, chama chetu ni taasisi ya kidemokrasia ambayo chimbuko la uongozi wake ni wananchi wenyewe, wanachama wa CCM na wapenzi. Hivyo uchaguzi tutakaofanya hapa ni kielelezo muhimu sio tu cha ukomavu wa demokrasia ndani ya chama chetu, bali pia haki, usawa, amani na maendeleo, mambo ambayo ndiyo nguzo za itikadi na siasa zetu. Lakini wakati naeleza haya, lazima niseme kuwa katika chaguzi zilizokwisha kufanywa katika ngazi za jumuiya na chama, mashina, matawi, kata, wadi na majimbo kwa Zanzibar, wilaya, mikoa na leo taifa. Katika ngazi zilizopita kulitokeza malalamiko mbalimbali yaliyotokana na uvunjwaji wa kanuni za uchaguzi, yakiwemo viongozi wakubwa kuingilia michakato ya ngazi hizo. Malalamiko hayo yalifanyiwa kazi kwa uzito unaostahili, na kwamba katika baadhi ya maeneo chama kilifuta na kurudia chaguzi, katika baadhi ya maeneo walifutwa wagombea waliokiuka kanuni, na katika baadhi ya maeneo tulikwenda hadi kuondosha watumishi au watendaji waliokoroga chaguzi zile. Ikumbukwe kuwa CCM inatakiwa kuwa mfano wa kuigwa na vyama vingine, hivyo katiba, sheria na kanuni lazima zifuatwe. Kwa wote walioshiriki katika chaguzi hizo, iwe wamechaguliwa au kura hazikutosha, watambue kwamba wao bado ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kipekee kabisa nitumie jukwaa hili kuwashukuru kwa dhati sana wale wote waliokitumikia chama kwa miaka 5 iliyopita na kwa bahati mbaya hawakuendelea mitano inayokuja. Tunawashukuru kwa dhati sana kwa mchango mkubwa walioutoa katika kuendesha chama chetu ndani ya miaka 5 iliyopita. Na kwamba watambue kwamba wakati wote wanapaswa kuzingatia waliochaguliwa na wasiochaguliwa, wakati wote wanapaswa kuzingatia wajibu wao kama ilivyoainishwa chini ya ibara ya 15 kifungu cha kwanza kidogo cha kwanza hadi cha 9 ya katiba ya chama chetu. Aidha, ni muhimu wafahamu kuwa haitakuwa rahisi hata kidogo kwa CCM kutekeleza kwa ufanisi malengo yake yaliyoainishwa chini ya ibara ya 5 kwanza ya katiba ya CCM iwapo wanachama na viongozi hatutakuwa wamoja na tulioshikamana kwa dhati. Kwa hiyo ninawaomba na kuwasihi tuzingatie sana umuhimu na haja ya kudumisha umoja na mshikamano ndani ya chama na jumuiya zake. Na kwa mnasaba huo, napenda nitumie fursa hii kuwapongeza wenyeviti, makamu wenyeviti na jumuiya, wenyeviti wa mikoa, makamu wenyeviti, wenyeviti wa jumuiya na makamu zao wa chama na viongozi wengine wote waliochaguliwa katika ngazi mbalimbali. Ni matarajio yangu kuwa chama kitapata kasi mpya ya kusonga mbele kwa ari mpya itayoletwa na viongozi waliochaguliwa. Kwa hiyo leo hapa, kwa umuhimu Wa uchaguzi wetu, yani umuhimu wa uchaguzi wetu wa leo hapa hautokani tu na dhamira ya ujenzi wa CCM imara yenye kuzingatia na kuamini katika haki, usawa, amani na maendeleo ya taifa letu, bali muhimu zaidi, uchaguzi huu ni nyenzo ya kuimarisha umoja, mshikamano na nguvu zetu kama chama cha siasa kilicho makini na chenye kuaminiwa na umma ili kiendelee kupewa dhamana ya kuongoza taifa letu. Hivyo nisisitize kuwa ni wajibu wa kila mwanachama aliyeteuliwa na chama kugombea nafasi aliyoomba kutambua kwamba lengo la uchaguzi uliokwisha kufanyika na utakaofanyika hapa leo sio kutafuta ushindi wa mtu mmoja mmoja, bali ni mkakati wa kujiimarisha na kujipanga kwa ajili ya kutafuta ushindi wa chama chetu katika chaguzi zijazo. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hivyo wote walioteuliwa kugombea nafasi walizoomba ni washindi, kwa sababu chama kimewaamini kuwa yoyote ambaye angechaguliwa huko nyuma na leo ni mwanachama thabiti, ni mwanachama ambaye anaweza kuongeza nguvu yake katika kukijenga chama, na wote wanaweza. Ila kwa sababu ya uchache wa nafasi ni vigumu wote kuchaguliwa. Katika kulijua hilo na ili kupanua wigo na ushiriki wa wanachama katika kufanikisha jukumu lililo mbele yetu la kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2024 na 2025, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imeamua kuwasilisha mbele ya mkutano mkuu huu mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya CCM ili kuongeza nafasi za wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kutoka viti 15 kwa Tanzania Bara na viti 15 kwa Zanzibar na kuwa viti 20 kwa Tanzania Bara na viti 20 kwa Zanzibar. Aidha, kuongeza idadi ya wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa wanaopatikana chini ya ibara ya 102 kifungu kidogo cha 12E ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022 kutoka wateuliwa 7 hadi 10. Ni matarajio yangu kuwa wajumbe wote wa mkutano mkuu huu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi mtatambua dhamira njema ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kuhusu mapendekezo hayo na mtayapitisha ili kuzidi kukipa chama sura mpya kwa utekelezaji bora wa mipango yake. Ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, baada ya maelezo haya, kwa heshima kubwa sasa napenda kutamka kwamba mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi Taifa sasa umefunguliwa rasmi.
Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM amesema hayo wakati akihutubia katika mkutano mkuu wa 10 unaofanyika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Mkutano huo wa siku mbili, yaani leo na kesho, pamoja na mambo mengine, utafanya uchaguzi wa viongozi mbalimbali wakiwemo mwenyekiti wa taifa, wajumbe wa halmashauri kuu NEC na makamu mwenyekiti Bara na Zanzibar. Katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo amesema wajumbe wa mkutano huo ni 1934, lakini waliohudhuria ni 1928, sawa na asilimia 99.6, hivyo akidi imetimia. Mkutano huo unaoongozwa na mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama hicho walio madarakani na wastaafu na wageni wanaowakilisha nchi na vyama rafiki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.